Kitu nitawaelezea Wakenya. Kuna maneno inaenea huku ati kuna wakabila wakiwa kina Kalonzo, kuna Rigathi Gachagua, kina Matiang'i and the rest, si ndio? Na sisi tunasema kuna UNITED OPPOSITION, si ndio? Na tunaambia kina Kalonzo na Gachagua hakuna haja sasa tuanze kuiita UNITED OPPOSITION, hebu tuiite UNITED KENYA, si ndio? Sababu ile sauti mnaongea sio maneno yenu, ni maneno ya Wakenya na mnasikiza ground ama namna gani? Yes. Na ile maneno serikali inaongea ni maneno yao, sababu walikataa kusikiza maneno ya Wakenya. Kama wangesikiza maneno ya Wakenya kungekuwa na maandamano. Kama wangesikiza maneno ya Wakenya kungekuwa na ile finance bill yenye tulikuwa tunakataa. Kama wangesikiza maneno ya Wakenya Albert angekufa. Kama wangesikiza maneno ya Wakenya tungekuwa hapa. Kama wangesikiza maneno ya Wakenya Boniface Kariuki angekufa. Kama wangesikiza maneno ya Wakenya Rex Masai angekufa. Na ndio maana tunasema ni one term, sababu we will never betray our lost heroes wenye walikufa juu yetu. Wakati wewe unasema two term, kwanza jua umebetray Albert na Rex Masai na Boniface Kariuki. These are the martyrs who lost their lives on behalf of Kenya, ama namna gani? So wakati unaenda kuchaguana, kwanza kumbuka kifo ya Albert Ojwang, si ndio? Kumbuka Boniface Kariuki. Hata kama ulikuwa unasema two term, ukiona hao watu wawili unaweza chagua hiyo two term.
Hakuna.
Unaweza. Na ndio maana tunasema ni one.
Hakuna. One term.
Tunasema ni one. Na tulisema one term sio ya Gachagua na sio ya Matiang'i.
One term.
One term ni lugha ya mwananchi.
Ya mwananchi.
Na si ni ukweli? Sasa tumalizie hapo, sina maneno ingine mingi. Tukuje kwa the.